Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Natumai utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kwelikweli. Sasa ile issue ya kuto kumfahamu mpinzani wa Hassan Mwakinyo, mambo yanazidi kuwa mengi. Moja kati ya kituo cha habari nchini Tanzania kiliweza kufanya mazungumzo na Amos Mkondo, yeye anatoka kwenye kampuni ya promotion ya ngoma za kulipwa nchini Tanzania, Amoma Boxing Promotion, kuuliza ni sababu zipi ambazo zinafanya kuto kujulikana kwa mpinzani wa Hassan Mwakinyo licha ya siku kuwa zimekwenda kwelikweli kuelekea kwenye hili pambano. Kumbuke tu kwamba Hassan Mwakinyo ana kibarua cha kulitetea taji lake la WBO Africa tarehe 16 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2024. Sasa ukiangalia siku zimeshakwisha na mpinzani wa Hassan Mwakinyo bado hajajulikana. Sasa nikinukuu jibu la huyu meneja kutoka pale Amoma Boxing Promotion, wao ndio waandaaji wa hili pambano. Nikinukuu maneno yake katika mahojiano yake, anasema pambano lipo na limeshalipiwa, WBO itakuwa mezani, tutakuwa na fight 7 tu, Tony Rashid na mapambano matano ya utangulizi. Hatuna haja ya kupiga makelele kwenye ma TV, wapinzani wakishtuka ndio tutawatangaza. Hatutaki kutangaza, wapinzani waanze kutumiwa dola ili wasije. Mwisho kunukuu kile ambacho amekizungumza, tuseme ni promota wa pambano la Hassan Mwakinyo. Yes, sasa katika mazungumzo hayo watu wengi wameshtuka kitu kimoja, kusema kwamba wapinzani wakishtuka ndipo ambapo wao watatangaza, na wanaogopa kutangaza mapema kwa sababu ya hawa wapinzani wanaweza kaanza kupewa dola na watu wengine ili wasije kwenye pambano husika. Mambo ndio yako hivyo. Sasa moja kati ya wachambuzi wa michezo kutoka kituo kimoja cha habari hapa nchini, Atoris Fikiri, anasema kama tumefikia hatua ya kwamba promota anaogopa kutangaza mabondia wapinzani kwa kuhofia kufanyiwa figisu au kufanya pambano au anafanya pambano kimya kimya na kuhofia wapinzani watafanyiwa figisu, hii hatua ni mbaya sana na haina afya kabisa kwenye mchezo. Mwisho kunukuu kile ambacho alikizungumza mchambuzi huyu wa habari za kimichezo. Kwa hiyo kila mmoja anashangaa kwa nini imekuwa katika hali hii. Lakini pia kuna baadhi ya watu pia wanaunga mkono kile ambacho amekizungumza promota, wanasema kwamba ni kweli kwenye pambano la Hassan Mwakinyo vita huwa inakuwa nyingi sana, kitu ambacho kinafanya watu wengine waweze kugharamia pesa zao ili kuweza kufanya wapinzani kuharibu pambano. Nikisoma baadhi ya comment za watu, alijitokeza Ramadhani Magero anasema safi sana, maana wamemkalia kooni sana mwamba, haipendezi watu wa mji mmoja kuwa paka na panya. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Ramadhani kwenye comment yake. Lakini Kare akasema ukijua kulia sisi tunajua kushoto, Mogadishu family forever. Daudi Biuda anasema hapana, ngumi hazipo hivyo bana. Sasa mpinzani hatumjui, kwa nini mnatangaza viingilio? Mimi naona kama ni ujanja ujanja tu umeanza kufanyika. Sawa, tuelekee kwenye comment mbalimbali. Wewe kwa upande wako hiki ambacho amekizungumza promoter wa pambano la Hassan Mwakinyo, zikiwa zimesalia siku mbili kuelekea kwenye hili pambano, mpinzani wa Hassan Mwakinyo bado hajawekwa hadharani, na yeye anasema kwamba anaogopa kumtangaza hadharani, anaamini kwamba kuna maadui wanaweza akampa pesa yule mpinzani ambaye anakuja kucheza na Hassan Mwakinyo, na mwisho wa siku fight haitafanyika. Kwa hiyo maana yake atafanyiwa figisu kuelekea kwenye pambano la Hassan Mwakinyo. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye pambano la Hassan Mwakinyo? Tukumbuke tu kwamba tarehe 16 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2024 Hassan Mwakinyo kwa mara ya tatu anakuja kuchezea taji la WBO Africa, ambapo alilitwaa Januari dhidi ya bondia kutoka nchini Ghana Elvis Ahog, pambano ambalo alicheza visiwani Zanzibar pale New Amaan Complex, na akawa ametoa ubingwa wa WBO Africa. Akaja kuutetea mwezi wa 6 tarehe 1 dhidi ya bondia Patrick Allotey, naye huyu bondia ni raia wa nchini Ghana, akawa ametetea raundi ya pili tu akapata knockout na akawa ameshinda huo mchezo. Na sasa kwa mara ya tatu anakuja kucheza tarehe 16 kutetea taji lake la WBO Africa. Lakini promoter anasema kwamba anaogopa kumtaja hadharani mpinzani wa Hassan Mwakinyo kwa sababu ya kuhofia kufanyiwa figisu. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kwa like na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Huyo 1 2 juu. Piga chini, squat, tap, yes, one, good job. Let's go, shuka, tap up, tap, tap juu, twende. Huyo on the way up, nyuma squat, chini juu. Two, tap two, usisikilizie. Chini, kuwa faster, twende juu, ivae, tap before nyuma, tap, nyanyuka naye. Tap, yes, three, good job. Let's go tena, vuta. Pap, safi, twende, nyanyuka naye moja kwa moja. Tap chini.
Sita, safi, twende nyuka, twende chini juu, safi, usikilizie, tap tap, twende juu hiyo, moja kwa moja, tap, chini squat, usisikilizie. Tu, safi, sita, saba, hiyo tena juu, tap, safi, juu tena, tap, usisikilizie. Go, come on. One, come on, let's go, twende. Yes, come on. Two, let's go, mkanayo, come on, let's go. Tap, three, come on, mkanayo, come on, let's go. Tap, four, perfect, mkanayo, come on, let's go. Tap, come on. Five, let's go, mkanayo, let's go, come on. Six, mkanayo, champion, come on, let's go. Come on. Seven, mkanayo, champion, come on, let's go. Up. Eight, come on, mkanayo, let's go, come on, down, up. Nine, let's go, mkanayo, let's go, come up. 10, let's go, come on. Eight, one, come on, let's go, kota chini, champion, come on. Two, let's go, kota chini, come on, let's go up, come on. Three, come on, kota chini, let's go, up, come on. Four, kota, kota, champion, come on, let's go up, come on. Five, let's go, kota chini, come on, let's go up, come on. Yes, six, come on, kota chini, wewe, come on. Seven, good job, kota, kota, come on, let's go up. Eight, good job, kota, let's go up, come on. Nine, let's go, kota, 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 faster. Five more, let's go, come on. One, good job, come on. Two, let's go, come on, pause. Tap, let's go, come on, yes. One, good job, come on. Two, let's go, pause, zote mbili, come on. There you go. One, good job. Two, good job, pause. Three, come on, let's go. Yes. One, good. Two, good, pause. Tap, let's go, come on. Yes, one, good. Two, come on. Pause, zote mbili, good job, let's go. One, come on. Two, let's go, come on, pause. Twende nyingine, come on. Let's go. One, good job, come on. Huyo. One, two, juu. Juu, piga chini, squat. Tap, yes. One, good job, let's go, shuka. Tap up. Tap, tap, juu, twende. Huyo, all the way up, nyuma, squat. Chini, juu. Two, tap, two, usisikilizie. Chini, vua faster, twende juu, ivae. Tap, ivue nyuma, tap, nyanyuka nayo. Tap, yes, three, good job, let's go tena, vuta. Tap, safi, twende nyanyuka nayo moja kwa moja. Tap chini. Usisikilizie juu. Tap, safi, four, good job, let's go. Up, tap, tap, twende juu moja kwa moja, tap. Usisikilizie chini, squat, ivue. Sita, safi, twende nyanyuka, twende chini juu, safi, usisikilizie, tap, tap. Twende juu hiyo, moja kwa moja, tap, chini, squat, usisikilizie. Two, safi, sita, saba, hiyo tena juu, tap, safi, juu tena, tap, usisikilizie. Go, come on. One, come on, let's go, twende. Yes, come on. Two, let's go, mkanayo, come on, let's go. Tap, three, come on, mkanayo, come on, let's go. Tap, four, perfect, mkanayo, come on, let's go. Tap, come on. Five, let's go, mkanayo, let's go, come on. Six, mkanayo, champion, come on, let's go. Come on. Seven, mkanayo, champion, come on, let's go. Up. Eight, come on, mkanayo, let's go, come on, down, up. Nine, let's go, mkanayo, let's go, come up. 10, let's go, come on. Eight, one, come on, let's go, kota chini, champion, come on. Two, let's go, kota chini, come on, let's go up, come on. Three, come on, kota chini, let's go, up, come on. Four, kota, kota, champion, come on, let's go up, come on. Five, let's go, kota chini, come on, let's go up, come on. Yes, six, come on, kota chini, wewe, come on. Seven, good job, kota, kota, come on, let's go up. Eight, good job, kota, let's go up, come on. Nine, let's go, kota, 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 faster. Five more, let's go, come on. One, good job, come on. Two, let's go, come on, pause. Tap, let's go, come on, yes. One, good job, come on. Two, let's go, pause, zote mbili, come on. There you go. One, good job. Two, good job, pause. Three, come on, let's go. Yes. One, good. Two, good, pause. Tap, let's go, come on. Yes, one, good. Two, come on. Pause, zote mbili, good job, let's go. One, come on. Two, let's go, come on, pause. Twende nyingine, come on. Let's go. One, good job, come on. Huyo. One, two, juu. Juu, piga chini, squat. Tap, yes. One, good job, let's go, shuka. Tap up. Tap, tap, juu, twende. Huyo, all the way.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.